Baada ya upande wa serikali kufunga ushahidi, sasa kuna mjadala mfupi kati ya wakili Katuga na Mheshimiwa Lissu kuhusu nani anapaswa kuanza submission ya no case to answer. Hatimaye Lissu anaruhusiwa kuanza na anaanza kufafanua prima facie kesi kwa kina akitumia kesi za zamani za East Africa. Waziri wa serikali Katuga amewainamia mawakili wa serikali ni kama kuna jambo wanajadili. Wakili wa serikali Katuga anainuka na kusema, waheshimiwa majaji, mtuhumiwa amewalika kwenye kifungu 312 moja, hii inahusu no case to answer. Mimi nimewaalika kwenye case to answer. Waheshimiwa, hicho kifungu alichokitumia inasema statement iliyotumiwa na tuleta tafsiri tofauti tofauti kwa nature ya kesi hii. Halafu kinazungumzia mawakili wa pande zote mbili, akizungumzia mtuhumiwa ambaye hajawakilishwa. Ndio maana nikasema hakuna kifungu mahususi, hii inabaki kuwa discretion ya mahakama. Upendeleo wetu tunaiachia mahakama. Kuna written submission na kuna oral, ambapo bado mahakama hii haijaamua. Waheshimiwa, at this instance hatuthibitishi guilty, ni prima facie case to answer. Anasimama Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, hili ni jambo dogo sana, halitaki majadiliano makubwa hivi. Kifungu namba 312 cha kwanza inaipa wajibu mahakama na sio discretion. Kifungu kinazungumzia no case to answer, hakuna mahali inaonyesha case to answer. Wakili wa serikali Katuga anasimama na kusema, waheshimiwa majaji, mimi sijasema hayo. Naona mtuhumiwa anajielekeza kwenye mambo mengine, labda kama ni off record. Lissu anajibu, waheshimiwa majaji, naomba mniache nimalizie kwanza. Jaji Nduguru anawasha kipaza na anasema, sasa basi mtuache sisi tuamue hilo. Uzuri wote mnakubaliana kuwa mnafanya submission. Wakili wa serikali Katuga pamoja na Mheshimiwa Lissu wakasema sawa, mheshimiwa majaji. Mjadala mfupi lakini muhimu. Lissu anasisitiza kuwa kifungu cha 312 moja kinampa wajibu mahakama na si discretion, na yeye ndiye anayepaswa kuanza. Wakili wa serikali Katuga anasimama anasema, naomba mshtakiwe apewe hii East African Law report aliyopewa na mawakili wake wa research. Lissu anakabidhiwa. Nduguru anasoma, anasema, mshtakiwa, rudia ile reference. Lissu anasema, mimi nilikuwa na nukuu tu ile section 312 moja, na kwa mujibu wa ile mimi ndio nilikuwa napaswa kuanza, hivyo naomba kuanza. Nduguru akasema ehe, prosecution. Wakili wa serikali Katuga akasema sisi hatuna pingamizi mheshimiwa. Nduguru akasema kesi upande wa mashtaka imefungwa na mnapaswa kusubmiti kwa mdomo. Lissu anaanza, waheshimiwa majaji, baada ya kusikiliza ushahidi wote wa upande wa mashtaka wa mashahidi wote 17, naomba kutoa hoja kwamba upande wa mashtaka umeshindwa kabisa kuthibitisha kwamba kuna prima facie kesi ya kuiwezesha mahakama hii kumtaka mshtakiwa ajitetee. Sasa waheshimiwa majaji, prima facie kesi ni kitu gani? Waheshimiwa majaji, prima facie kesi au prima facie evidence ni ushahidi wa mashtaka unaotolewa na upande wa mashtaka ambao usipojibiwa kwa ushahidi wa utetezi mtu anafungwa au analipa faini, ambapo kwa kesi kama ya uhaini mtu ananyongwa. Kwa upande wa mashtaka umetoa ushahidi ambao hata mtuhumiwa hawezi kujibia au kujitetea, zeni hakuna hatia, yani prima facie kesi. Prima facie evidence sio ushahidi wa mwisho katika kesi. Ushahidi wa mwisho ni ule unaojumuisha ushahidi wa utetezi. Hivyo prima facie kesi ni ushahidi wa upande wa jamhuri. Msingi wa kisheria wa prima facie case to answer ni kifungu cha 312 moja ambacho nimeshakisoma. Hiki kimefanyiwa maamuzi mengi za mahakama za juu ambacho kimetengeneza misingi ya kisheria kama legal principles, ambacho kimetengeneza misingi ya kisheria kama legal principles kuhusiana na nini kinapaswa kufanyika kuhusiana na hoja ya hakuna kesi ya kujibu. Lissu anaanza kwa kufafanua dhana ya prima facie kesi kwa lugha rahisi na yenye nguvu, hasa kwa kesi ya uhaini ambapo adhabu ni kifo. Lissu anaendelea, kesi ya East Africa ya Ramanlal Trambakla, ni jina ni gumu kabisa, versus Public. Hii ina umuhimu ule wa kesi ya Mkisa Biskuti kwa namna ilivyowekwa misingi ya kisheria.
Anaizungumzia kesi ambayo ni jina lake gumu sana, nitashindwa kuwatajia hapa, inaitwa Ramanlal Trimbaklal versus Republic. Hiyo anaisoma pale kama citation ya Trimbaklal kesi. Mahakama inasema haitoshelezi tu kwa ushahidi mwingi umetolewa, lazima ushahidi huo mwingi uwe na uzito pamoja na credibility. Waheshimiwa, msingi huu wa hii kesi ya Trimbaklal ulikubaliwa na mahakama hiyo ya rufani katika kesi ya Molini versus Jamhuri ya mwaka 1967 EA 542 ukurasa wa 544. Mahakama ilinukuu approval uamuzi wake wa miaka 10 kabla wa kesi ya Trimbaklal. Lissu anatumia kesi za zamani za East African Court of Appeal kuweka msingi wa kisheria. Anasisitiza kuwa wingi wa ushahidi peke yake hautoshi, lazima uwe na uzito na credibility. Lissu anaweka msingi wa kisheria kwa kutumia kifungu cha 312(1) na kesi za zamani kama vile za Ramamrali Trimbaklal, Bhatti pamoja na Molini. Ushahidi wa mashtaka, yani ambao ni mashahidi 17, hautoshi kuunda prima facie kesi, hauna uzito na credibility ya kutosha. Ikiwa atafaulu kuonesha kuwa hakuna prima facie kesi, mahakama inaweza kumwachilia bila kutoa utetezi. Upande wa serikali umefunga ushahidi na sasa ball iko kwa Lissu kuonesha mapungufu ya kesi yao. Lissu ameanza submission yake kwa utaratibu na nguvu ya kisheria. Tunatarajia aendelee kuchambua ushahidi wa kila shahidi. Hapa ndio anaanza kujitetea tena upya Lissu, ambapo sasa hivi ni baada ya kukubali kwamba mahakama imefunga ushahidi wake. Kwa hiyo wamepewa Lissu manili pendekezo la kuanza yeye na hiyo kujitetea kuhusiana na ushahidi ambao uliletwa na upande wa serikali, na hayo ndio majibu ambayo ametoa. Lakini sehemu hii inayofuatia itakuja zaidi kukuelezea kipande ambacho Lissu amemaliza na hiyo sehemu na mawakili wa serikali watajibu nini.